Serikali imeamua kutilia mkazo juhudi zake za kuwekeza katika mbinu badala ya kuzalisha kawi humu nchini. Kimsingi, hatua hii inatarajiwa kukidhi ongezeko la mahitaji ya kawi hasa katika maeneo ya mashinani. Waziri wa Fedha Njeru Githae amesema kuwa asilimia 80 ya Wakenya bado hutumia kawi ghali kama mbao na mafuta taa kwa matumizi ya nyumbani ili kukidhi mahitaji yao. Githae alikuwa akizungumza wakati wa kutiwa saini kwa makubaliano ya mkopo wa shilingi bilioni 1.32 kutoka serikali ya Ubelgiji. Fedha hizo zitatumika katika ustawishaji wa mradi wa kawi ya upepo katika eneo la milima ya Ngong. Kwingineko, serikali imekiri kwamba mfumo wa kilimo biashara haujafaulu humu nchini kufuatia changamoto kadhaa. Katibu katika Wizara ya Kilimo Dr. Romano Kiome amesema kwamba mpango huo unahitaji ufadhili zaidi na vilevile uhusiano na sekta ya kibinafsi. Aidha, Kiome alidokeza kwamba ni muhimu kwa Wakenya kubadili mtazamo wao wa kilimo hadi kilimo biashara. Na hatimaye shirika la ndege la Kenya Airways limepokea ndege ya pili aina ya Embraer. Afisa mkuu wa Kenya Airways Titus Naikuni amesema kuwa kuwasili kwa ndege hiyo ni dhihirisho kuwa idadi ya wateja na misafara ya KQ itaongezeka. Ndege hiyo aina ya Embraer E190 kutoka Brazil imewasili wiki mbili tu baada ya KQ kununua ndege ya kwanza mapema mwezi huu. Dennis Otieno, Uchumi na Biashara.